Ni nyakati bora kwa mshambuliaji Moses Phiri tangu ametoka kwenye klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba. Huyu ni mchezaji wa kimataifa kutoka taifa la Zambia, ametoa hapa nchini akisajiliwa na Wekundu wa Msimbazi Simba. Ni miongoni mwa wachezaji ambao hawakupewa ama hawakupigiwa upatu sana ama kupewa nafasi katika mazungumzo, vinywa vya wachambuzi, lakini baadhi ya watu mbalimbali, wadau wa soka hapa nyumbani nchini Tanzania na wengine mbalimbali, ukitazama namna na jinsi ambavyo amekuwa kwa kiasi kikubwa akifanya, ni miongoni mwa wachezaji ambaye kupata hype kubwa kama ambavyo alipata wachezaji wengine akina Okra Magic. Hata utambulisho wake haukuwa mkubwa kwa kiasi hicho, lakini kwa siku za hivi karibuni amekuwa ni sehemu ya msaada mkubwa kwenye klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba. Hivi majuzi tu mara baada ya kumalizika kwa baadhi ya michezo, tathmini ilifanyika na huku akisikika kocha Juma Mgunda akimwita Pep Guardiola mnene, akizungumza mbele ya wanahabari na vyombo vya habari, akinukuliwa pia kuhusiana na kiwango cha nyota huyo. Namzungumzia Moses Phiri ambaye kwa kiasi kikubwa amekuwa akifanya vizuri na msaada mkubwa kwenye klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba kuhusiana na namna na jinsi ambavyo amekuwa akitenda kazi. Lakini alizungumza Juma Mgunda na kusema kwamba ukiangalia mechi zetu anatumika Moses Phiri ama Phiri ndiye anayetumika, anafanya vizuri sana kwenye nafasi hiyo, lakini kiasili eneo ambalo amekuwa akicheza ni nyuma ya mshambuliaji. Lazima tulete striker dirisha dogo la usajili. Kwa hiyo mipango ya Wekundu wa Msimbazi Simba kupitia dirisha dogo ambalo litafunguliwa siku chache zijazo ni kuleta striker ama mshambuliaji wa asili atakayekuja kusimama katika namba 9, na huyu amekuwa akitajwa mchezaji Manzoki ambaye kwa kiasi kikubwa alisajiliwa huko China kwa mkataba wa miezi 6, na mkataba huo unamalizika, na utakapomalizika huenda yeye ndiye akaja akawa mbadala ama akaja akasimama kwenye nafasi hiyo ambayo imekuwa ikitamkwa na kutafutwa kwa muda mrefu kwa upande wa Wekundu wa Msimbazi Simba. Ni miongoni mwa attempt zilizofanyika kwa muda mrefu, lakini zilishindikana, unaweza ukasema hivyo, lakini kwa kiasi kikubwa unaweza ukashuhudia kile ambacho anakizungumza kocha Juma Mgunda ambaye ameachiwa timu kwa hivi sasa. Amekuwa na mwendelezo sio mbaya sana kwenye ligi na kwenye michuano ya kimataifa, lakini kwa kiasi kikubwa umeona na ndio miongoni mwa watu walioshuhudia namna ambavyo mwenendo wake umekwenda. Lakini yeye pia anadai kwamba kupitia kwenye dirisha dogo la usajili, mipango ya club ni kuweza kusajili striker ambaye atakuja kuwa striker moja kwa moja katika eneo hilo la mwisho la Wekundu wa Msimbazi Simba, huku Moses Phiri akirejeshwa ama atarejeshwa kwenye nafasi yake ya asili ambaye ni nyuma ya striker. Mpenda sana kupambana na ni miongoni mwa wachezaji ambaye ana consistency nzuri sana ya kufunga kwenye ligi yetu ya Tanzania, na tumeshuhudia kupitia NBC Premier League akifanya makubwa ambayo kwa kiasi kikubwa unaweza kuwa miongoni mwa watu ambaye una kiu hamu pamoja na shauku ya kuweza kuona akifanya vizuri zaidi. Lakini kwa upande wa kocha mwenyewe, hasa kipindi hichi ambacho amekosekana Clatous Chota Chama ambaye ataenda kukosekana kwenye mchezo wa pili nafikiri kesho, ambaye mchezaji wa timu ya Yanga Steven Kiaziz pamoja na Clatous Chota Chama wenyewe walifungiwa michezo mitatu na kutozwa faini ya shilingi 500,000 kwa kosa la kukwepa pia kusalimiana na wachezaji wa timu pinzani kabla ya kuanza kwa mchezo wa dabi ya Kariakoo. Na hivyo tayari Chama ameshakwisha kosa mchezo dhidi ya Singida Big Stars na ikitarajiwa pia kosa mchezo dhidi ya Hefu, baadaye Mbeya City na kumaliza adhabu yake, huku pia akitarajiwa kuweza kurejea baada ya michezo hiyo. Lakini mtazamo wako ni upi? Maoni yako ni yapi kuhusiana na kiwango cha Moses Phiri? Lakini kiachana na kiwango chake, nini ambacho na kizungumza kuhusiana na Simba kuweza kusajili striker mwingine ambaye anakuja kusimama kama namba 9 wa asili? Lakini pia unaona nini kinaweza kubadilika? Haya ni maoni ambayo amekuwa akiyatoa kocha Juma Mgunda.